Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Faya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji wa mada yetu hii adhimu kabisa yenye anwani kama inavyosomeka hapo, dua yako ni ya aina gani? Tumeamua kuwaletea maudhui haya leo kwa sababu kuna watu wengi sana huwa wakipata shida katika kufanya maombi, kumwomba Mola wao awasaidie katika kadha wa kadhaa, kuomba hivi na vile, wanatumia nguvu kubwa sana, lakini matokeo yake yanakuwa ni hasi, hawapati matokeo chanya kwa sababu wasizozijua. Kwa hivyo leo nimekuja mbele yenu Sheikh Abul Qasim hapa niwaeleze dua yako ni aina gani. Inawezekana hujibiwi dua yako kwa sababu ya mfumo ama aina ya dua uliyoomba, na wakati fulani unaweza ukaomba dua ikatafsirika kama vile umekufuru, lakini ndo dua umeomba. Kuna wakati fulani waweza ukaomba dua ikawa na tafsiri kama vile umefanya vizuri kwa unyenyekevu, lakini umekosea. Kuna wakati vitu havifananishwi au kuna wakati vitu haviwezi kwenda sawa. Mfano wa mzee Abdul Muttalib radhiyallahu anhu. Mzee Abdul Muttalib ni babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mzee huyu Abdul Muttalib alipokuwa yuko Maka, wakati yule mfalme Abraha amekuja ndani ya nchi ya Maka, anataka kuja kuvunja Al-Kaaba, anataka kuivamia Al-Kaaba aivunje, lakini akasikia kwamba Al-Kaaba wenyewe wanaiheshimu na watu wanaishi kwa kuiheshimu sana, akasema basi siwezi kuvunja Al-Kaaba. Badala yake akasema mtafutieni mzee wa mji ambaye kwamba yeye ni sahibul maqam, tupate anavyovimiliki tuviteke. Tukiwa navyo anavyovimiliki huyu mzee, basi tutaweza kuiteka Maka nzima. Walichokifanya wao, wakakamata wanyama wa Abdul Muttalib. Walivyowakamata wale wanyama kuwaleta pale, ngamia, ng'ombe na wengineo. Walipowakamata wakasema mwenye wanyama wake atutafute. Mzee Abdul Muttalib akaenda kufika, akamuuliza Bwana Abraha, ni vipi ukamata wanyama wangu? Abraha akamwambia naam, chagua moja katika ya mawili. Mimi nimekuja nataka niivunje Al-Kaaba kama watu wako walivyofanya ufisadi katika nchi yangu. Sasa ikiwa utataka nisivunje Al-Kaaba, hawa wanyama wote niliowachukua wawe wangu niondoke nao nikaishi nao mimi. Lau ukitaka nikuachie wanyama wako, niruhusu nikaivunje Al-Kaaba. Mzee Abraha akamwambia nenda akavunje Al-Kaaba. Jibu lile mzee Abdul Muttalib akamwambia nenda akavunje Al-Kaaba. Jibu lile bwana Abraha lilimshangaza, akamwambia ya salam, ona huyu mzee, wewe mzee, nasikia ni mzee unayeheshimika Maka yote na kutambua, nikajua utakuja hapa na mambo ya busara, utataka tuzungumze. Wewe unaniruhusu nikaivunje nyumba inaheshimika, watu wanatoka mashariki na magharibi wanaifuata nyumba. Abdul Muttalib akamwambia acha maneno mengi, kavunje Al-Kaaba, nipe wanyama wangu. Haya, Abraha akamwambia sawa. Abdul Muttalib akachukua wanyama wake akaenda kwenye Al-Kaaba akaishika, akaomba dua na kuelezea kuna utaratibu fulani wa dua unaweza ukauomba ukaona mbona kama, lakini ndo dua hiyo. Abdul Muttalib akashika Al-Kaaba akaomba dua. Sikiza dua aliyoomba, alisema hivi: Allah, kila mtu anatetea chake. Mimi nimepambana, wanyama wangu nimepewa na bwana Abraha, ninao mwenyewe. Na hii Al-Kaaba nyumba yako itetee mwenyewe, ikivunjwa shauri yako, ikiachwa utajua mwenyewe, mi simo. Abdul Muttalib akaondoka. Toba nilikuwa ni dua. Unajua kilichotokea? Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin misijil. Mwenyezi Mungu anasema muda ule ule fa arsala. Tena wanachuoni wanasema fe imeingiwa faul fasaha ya kufungua maneno fa arsala, kwa maana ni muda mchache tu Mungu akateremsha Ndege wakaja wakawapiga wale kina Abraha na kuwamaliza. Sasa dua ina utaratibu wake, ina misingi yake. Kabla hujaanza kulaumu laumu na kutukana tukana na kushauti shauti, Mungu mwenyewe yuko wapi? Unajua kuna mtu anaomba dua mpaka sasa Mungu yuko wapi? Kama Mungu tena, katika watu wanaoongoza wasiojua kuomba dua, sisi maskini, sisi ambao hatuna kitu, hatujui kabisa kuomba dua, tunatukana tu. Utamkuta mtu anaomba dua anasema, we Mungu, kila siku unawapa wao tu, basi kama upo nipe na mimi nikuone. Yaani ili Mungu awepo akupe wewe, na hakupi kama. Angalia matajiri wanavyojua kuomba, mashallah. Unamkuta tajiri ana mambo yake masamitela, ana maofisi yake, ana kampuni, alafu angalia anavyomwomba Mungu. Anaomba kilaini kabisa. Mungu asante, mwaka jana ulinipa faida kwenye biashara zangu milioni 100, mwaka huu nipe milioni 200. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad, anajifuta. Kamaliza taratibu na zinaingia. Wewe unaobaki na matusi na kutukana ndo unakwama. Kwa hivyo dua yako ni ya aina gani? Hebu kila mmoja achukue nafasi ajiulize, mimi hizi dua ninazoomba hazijibiwi za aina gani? Kwani kuna dua ya aina gani na aina gani? Ndo nakuja sasa. Ziko dua za aina tatu. Chagua moja uangalie wewe dua zako unazoomba za aina gani katika hizi tatu. Kuna dua ukiomba inakuwa ni delivered. Muda huo huo Mungu anaipokea. Muda huo huo. Aha. Unakumbuka kisa cha Nabii Allah Suleiman pamoja na Balkisi na Asif bin Barkhia na yule jini Ifrit. Unakumbuka ile siku ambayo Nabii Allah Suleiman anasema, nani atakayeniletea kiti cha Malkia Balkisi hapa haraka sana? Atakayeniletea kabla Balkisi hajafika. Balkisi anatoka sehemu za Sham huko mbali, ni kama vile Morogoro na Dar es Salaam. Ndo kaanza safari, kaacha kiti chake pale Ikulu. Suleiman anakitaka kiti. Ifritu akamwambia, mimi ukikaa na kuinuka tu mzee, nitakuwa nimekuletea kiti. Asif bin Barkhi akamwambia, mimi ukipepesa jicho. Huyu alikiletaje kiti? Kwa dua. Ziko dua ni tit for tat, za delivered, ni hapo kwa hapo. Kwa hivyo angalia dua, na nitakwambia dua za delivered zikoje. Alafu kuna dua nyingine zinaitwa dua za deleted, yani zinazofutwa muda huo huo. Kwa angalia aina ya dua unayoomba. Kuna dua ukiiomba shekhe, Mungu huku unaomba huku anafuta, huku unaomba, yani ni dakika hiyo hiyo Mungu anapiga X. Alafu kuna dua zinaitwa pending. Kama vile ukidownload kwetu kwenye simu ikakuandikia pending au waiting. Basi kuna dua ziko waiting. Sasa sisi jamii ya kileo wengi dua zetu ziko hapa kwenye waiting. Kwa sababu gani? Vigezo na masharti havijazingatiwa. Kwa mfano, naanza na hii dua ya pending kwa sababu ndo wengi tunaogelea hapo. Hata uko mbele muda ukinitupa mkono nitazigusa taratibu hizi nyingine, lakini ya pending ndo wengi tunaogelea hapo. Dua ya pending ni ipi? Nitakupa mfano. Kama wewe unaenda kuapply kazi, mfano unaenda kuomba kazi katika ofisi au kampuni fulani, unaandika barua ya maombi. Ile barua ya maombi ukishaiandika, bosi anakwambia okay, barua yako tumeiona, lete CV zako. Sasa zile CV ambazo hujazipeleka zile ndo zinachelewesha majibu ya barua yako. Kwa hivyo ukileta CV inakuwa ni attachment, sio? Anagusanisha pale, anaunganisha, sasa zinaanza kupitiwa CV na barua yako ya maombi inapitiwa vizuri. Kwa hivyo dua sasa ziko katika mifumo hiyo. Kuna dua ambazo zinakaa hapo hewani haziendi. Kwa mfano, wewe unaomba dua Mungu akujalie kila la kheri, huku umewaudhi wazazi wako wawili, tena wako hai, umetoka kuwatukana asubuhi, muda huo unakwenda kuomba kitu fulani cha kheri upate, inakuwa pending. Rudi kwa wale wazazi, kaombe radhi, zungumza nao wakuelewe. Mungu anapitisha baraka zake, jambo linakwenda. Mfano mwingine, dua za pending, unaambiwa ukitaka kupewa dua hii, labda Mtume anasema dau mardhakum bisadaqat, yaondoeni maradhi yenu kwa kuyatolea sadaka. Wewe wataka maradhi yaondolee, sadaka hujatoa, pending. Kuna mtu anakuja, shekhe, naumwa, nataka dua. Unamfanyia dua, ukimaliza anakwambia pesa ipo mikononi kwa watu, pesa sijaenda kuchukua kwenye upatu. Hiyo dua ni pending. Ukitoa pesa ya watu ndio inakuwa. Na nikisema pesa kwenye dua msinielewe vibaya. Kama kuna watu wanatakiwa walipwe hela nyingi wasomaji dua, walipwe hela nyingi kweli kweli wasomaji dua. Unaidhalilisha vipi Qur'ani? Unaifanyaje kwamba ni kitu kidogo? Anasoma Qur'ani kakaa muda wake. Wapeni pesa zao, sio usomeshe watu dua bure bure bwana, ni hatari mno. Kwa hivyo hizi zinakuwa ni Pending, kwamba zimekosa attachment. Na kuna vitu vingi Mungu kaviumba katika mfumo huo. Mfano, saumu ya Ramadhani sisi tukifunga haiendi kwa Mwenyezi Mungu, inabaki hapo hewani mpaka uitolee zakatul fitri. Ukiitolea ndo attachment yako imepatikana, zile saumu zako zinakwenda. Sasa dua ziko design tatu. Kuna dua ni delivered, kuna dua za pending na kuna dua deleted. Dua zinazofutwa hapo hapo ni zipi? Mfano, umeamka asubuhi, shiba zako kama ubwabwa na maharage, umeshiba zako tambi na nini, unaamka, Mungu nijalie mimi nisife tena kwenye dunia. Salala. Hiyo Mungu anaitia X, hii si dua, haifai katika dua. Kwa hivyo dua zetu nyingi zinakuwa zinakatwa na Allah. Zifikirie na wewe mfano wa hizo. Na pending zingine, mfano wewe hujaoa, unaambia Mungu, Mwenyezi Mungu nijalie nipate mtoto mwema mwenye kujua dini, mwenye kujua maarifa, mwenye hujaoa. Kwa hiyo ile nasubiri ile. Ukioa sana ndio afanye upya maombi yako, kwa sababu attachment zako zile ziko salama. Dua ziko namna hiyo. Sasa kuna dua ya delivered ambayo hii inajibiwa hapo hapo hapo. Sasa dua hii inahitaji utaratibu kidogo, na mimi leo nitawaelekeza dua maalum. Ukifanya hiyo kwenye familia yako, ikhwatal iman, unapata majibu ya haraka kupita maelezo. Yani leo nitakuelezea utaratibu wa dua, ukifanya unapata majibu ya haraka kupita maelezo. Kabla sijakuelezea hiyo dua, kwanza sikiliza kisa cha Nabii Allahi Zakaria. Angalia huu mfumo wa dua ulioombwa na Nabii Allahi Zakaria. Zakaria alikuwa ni mtu mzima, ana umri zaidi ya miaka 90 wakati anaomba dua hii, na mke wake alikuwa ni mtu mzima halafu ni tasa. Sasa Zakaria akawa, unajua kuna vitu vikikutokezea ndo vile unaamini kwamba mimi siwezi kupata majibu. Mfano unasema tuseme unaomba kitu ambacho wewe unataka kujenga kampuni. Nataka nijenge kampuni kubwa ya kufanya hivi na hivi na hivi. Huna kiwanja, huna mchoro wowote, wala huna nyenzo yoyote ya kupata utaratibu huo. Kwa hiyo pale wewe mwenyewe utasema haiwezekani. Yaani huwezi kufanya. Kwa hiyo Nabii Allah Zakaria anatamani kupata mtoto lakini hawezi kwa sababu anajua mimi mtu mzima, alafu mke wangu tasa, haiwezekani kupata mtoto. Sasa Zakaria alikuwa anamlea na mama Mariam katika chumba maalum, alikuwa anamlea mama Mariam ambaye ndo alipewa dhamana ya kumlea, na alikuwa anamlea vizuri. Na hapa pia anatufundisha hata malezi. Utaona Nabii Zakaria alipoingia katika chumba ambacho mama Mariam ndo analelewa, akamkuta Mariam anakula matunda kutoka peponi. Kuna matunda kutoka peponi. Akamuuliza, anna laki hadha ya Mariamu, umepata wapi? Kwa sababu si kawaida kumkuta mtoto ana kitu ambacho wewe hujawahi kumpa. Leo wazazi wengi wanadharau hii. Mzazi anamkuta mtoto na simu smartphone, ana simu, ana vitu vipya vipya vingi, haulizi. Siku akipata ujauzito ndo ana mimba kakupa nani? Mbona ukuuliza simu alizokuwa anatumia? Mbona ukuuliza pesa alizokuwa anakuletea pale? Sasa ni hatari sana. Kwa Mama Mariam anamwambia Nabii Zakaria, hivi vitu vyakula unavyoviona hapa min indillah, vimetoka peponi. Inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisab, Mungu humpa mtakaye bila hesabu. Wewe unadhani Mungu akitaka kumpa mtu lazima uwe mtume tu? Unadhani Mungu akitaka kumpa mtu lazima uwe Bakhresa tu? Unadhani Mungu akitaka kumpa mtu? Mungu huwa anampa mtu amtakaye bila hesabu yoyote. Nabii Zakaria akaona la, yani kama akapewa somo na mwanawe hivi. Ndio Mwenyezi Mungu anasema hunalika daa Zakaria rabba. Hapo ndio Zakaria akakusudia kumwomba Mola wake. Tunajifunza nini kwanza hapa? Tunajifunza hapa kumbe kuna wakati fulani sisi huwa hatuombi kitu mpaka tuone watu wengine wamepata, kwamba kumbe inawezekana. Kuna mtu mmoja siku moja alinishangaza sana. Tulikuwa tumecheza wote toka utotoni, tumehaso pamoja. Sasa kuna siku akanikuta nipo kwenye gari, naendesha gari. Akanambia, ameniita jina langu lile la skuli, lakini kwa sasa natumia Abal Qasim. Abal Qasim, una gari? Nikamwambia ndio. Akasema kumbe inawezekana eh? Yaani sasa yeye anaona kumbe mpaka huyu kapata, basi na mimi naweza nikapata. Wako watu wanaomba dua katika mifumo hiyo. Sasa mama Mariam aambia mzee Zakaria, wewe unadhani mpaka uwe nabii vitu kutoka peponi vinaweza vikaja? Zakaria akasema kumbe inawezekana eh?
Vitu visivyowezekana. Amepata vyakula huyu mtoto wa kike, anamkaunti, anamhesabia huyu mtoto wa kike tena, mtoto wa kike huyu si mtume, si nabii, amepata vitu kutoka peponi. Kumbe na mila kwangu naweza likawa. Ndo pale hunalika daa Zakaria rabba. Allah anasema hapo sasa ndio Zakaria akaona kuna umuhimu wa kumwomba Mola wake. Akafanyaje sasa Zakaria? Ndo Mwenyezi Mungu anatusimulia. Twende sambamba katika suratu Maryam, aya za mwanzo mwanzo kabisa, utaona tukio hili Allah analisimulia na kuonyesha aina za dua, ili ujue wewe dua yako ushawahi kufika stage hii, ukaomba dua katika mifumo hii ukanyimwa, na ukipita mifumo ninayokuambia lazima Mwenyezi Mungu akupe. Mwenyezi Mungu anasema kafu haya answat dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Sema hebu wewe ambaye umekata tamaa. Unajua kuna watu wanakata tamaa kwa sababu tu kazi anaofanya haifanani na kile anachokitaka. Sasa Allah anakwambia wewe unaokata tamaa kwa sababu unajiona kazi yako haikulipi, dhikru rahmati rabbika, hebu kumbuka kuna na rehma za Mola wako. Alafu Mwenyezi Mungu anasema ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, nyinyi ambao mnaona mna mazonge mengi kwenye maisha yenu, mna madhiki ya kila aina, mna manuksi, mna mambo tele yamewajaa. Kuna watu wana madeni, kuna watu wanadaiwa kila kona, yani mtu hawezi kutoka nje namna madeni yalivyomzonga. Sasa kama kuna mtu wa namna hii ana madeni mengi, ana mazonge mengi, Allah anakuambia la taqnatu min rahmatillah, one day yes, kuna siku utalipa tu hayo madeni. Usikate tamaa, mtegemee Mungu kikweli kweli, muombe Allah kisawasawa, usikate tamaa, kuna siku Mungu atakupa na madeni yako yatakwisha. Kuna bwana mmoja wakati tunasoma kule tuko Lamu, ilitokea Mombasa hii. Yule bwana alikuwa anadaiwa kodi nyumbani kwake, mke wake kamjia juu, watoto hawana cha kukila na nini. Basi yule bwana akaona mi bwana hapa cha kufanya sina, akaenda zake msikitini kwenda kujipumzisha, aongee na Mungu amkabidhi madeni yake. Basi yule bwana amemaliza kufanya ibada zake pale msikitini, ghafla kuna mtu akaingia mle msikitini. Sasa yeye alikuwa yuko kwenye shida, akaganda kwenye shida, analia sasa, anaongea na Mola wake, machozi yanagonga chini pale. Sasa yule bwana mwingine aloingia akamtazama, akaona yule mtu kaka kwenye shida afu analia yule. Kwa yule bwana akaswali akamaliza, anamsubiri. Na ulikuwa sio muda wa swala, ilikuwa ni muda kama saa 4 saa 5, wameingia mapema. Basi akawa anamsubiri. Yule bwana akamaliza kulia pale, kakaa pembeni na tandika zake. Yule mtu aloingia akamfuata, akamwambia ndugu yangu, salamu alaykum. Alaykum salam. Nimekuona upo kwenye shida pale, kama ulikuwa unalia vipi? Sasa bwana, nilikuwa namlilia Mola wangu bwana. Nini shida? Ah bwana, Mola wangu bwana ndo atanitibia katika matatizo. Akamwambia niambie. Sema nishamwambia mwenyewe huyu hapa, nishamueleza. Sema niambie na mimi yaweza kuwa mambo akawa mazuri. Bwana akasema bwana, mimi shida yangu dhiki ya maisha, mambo yangu magumu. Akamueleza nini, akasema nadaiwa kiasi gani, maana kule ni Kenya. Akamwambia nadaiwa kama 60,000 hivi za Kenya. Basi yule bwana akatoa pesa akampa pale pale. Yule akamuuliza imekuwaje? Akasema mimi bwana nimegombana na mke wangu, kwa hivyo mke wangu kule hataki hata kuniona, sina tatizo la kiuchumi, mapenzi tu tumegombana. Sasa nikasema nije hapa kidogo, nilikuwa nimekuja hapo bichi nyuma hapo, nikaona nije msikitini nijipumbazie hapa. Kwa kufika hapa nakuta tukio hili, basi nimeona nikupe hizi pesa. Akatoa na business card, akaambia hii business card chukua, ukipata tatizo lingine nipigie. Yule bwana akaambia business card yako siitaki. Akamuuliza kwa nini? Akasema nilipokuwa na shida nilikuja hapa nikampigia simu Mungu, Mungu akakupigia wewe. Kwa na mimi nikiwa na shida siku nyingine nitakuja hapa hapa, Mungu atajua simu yangu ataipeleka wapi. Umeona maombi ya watu wanavyoomba na itikadi zao, mambo yanakwenda. Sasa Nabii Allah Zakaria alayhi salatu wassalam alipoona Mama Mariam kapewa vile vitu, na yeye sasa akaingia ndani akaanza kuomba. Unajua aliombaje? Sikiliza sasa maombi ya Nabii Allah Zakaria. Alisema idhnada rabba. Allah anasema kumbukeni ninyi, yani hapa Allah anatuambia sisi ambao tunahisi tumeelemewa na mambo, hatuwezi kutoka kimaisha, hatutoboi kujisema vijana wake leo. Allah anasema idhnada rabbahu nidaan khafia. Zakaria jamani aliingia ndani akaanza kuongea na Mola wake. Tena nidaan khafia ni maombi ya siri, lakini Mungu kayatoa kwetu, ime leakage pamoja ni siri, lakini Mungu kaitoa kwetu. Maombi gani anaomba? Qala rabbi, Zakaria akaambia Mola wake, Mola wangu, inni, hakika yangu mimi, wahana la adhmu minni, ya Rabbi, mifupa yangu imechoka, ya Rabbi, nimechoka mifupa yangu, kwa maana ya Rabbi mwili wangu haujiwezi tena. Allah anamwambia sawa Zakaria, kwa hiyo nataka nini?
Washtaala rasu shaiba, Allah angalia na kichwa changu kimejaa mvi ya Rabbi, mvi zimeroa kwenye kichwa changu, mimi tayari nishakuwa mtu mzima, lala salama tena hiyo. Allah anaambia sawa, mja wangu nataka nini? Walam akum biduaika rabbi shaqiya. Zakaria anamwambia Mola wake, na nakuomba hii dua, sikutanii, niko serious. Kuna watu wakiomba dua wanafanya michezo michezo. Kuna watu wakiomba dua wanatania. Zakaria ambia Rabbi sikutanii, niko serious, dua ninayokuomba, walam akum biduaika rabbi shaqiya. Sasa mbona bado hujaomba? Wewe unaniambia tu nywele zako zimejaa mvi, mifupa yako imechoka, dua ninayokuomba sikutani. Umeomba nini Zakaria? Anaendelea kusema wa inni khiftu almawaliya min warai, ya Rabbi, na mimi naogopa sasa nikifa leo nani atakayenirithi mimi? Sina mrithi. Sawa Zakaria, sasa unataka nini? Wakanati mraati aqiran, na mke wangu mimi ya Rabbi amekuwa tasa. Angalia Zakaria anavyomwomba Mungu, anamwanzia mbali. Jamanini, dua kuna utaratibu wake, usijifanye wewe maskini jeuri, mimi simwombi mtu. Kuna utaratibu. Zakaria anambembeleza Allah, anajua kwa hili Allah kashapanga sheria zake kwamba mtu tasa na huyu akishafika umri huu hakuna watoto hapa. Kwa hiyo anajaribu kumshawishi Mungu aangalie alternative nyingine aweze kumjalia mtoto. Ndo anamwambia wa inni khiftu almawaliya min warai wa kanat imraati aqiran, na mke wangu mimi ni tasa ya Rabbi, kwa hivyo sikudanganyi wala sikutanii. Kwa hiyo nataka nini? Fahabli min ladunka waliya, nipe basi kutoka kwako mtoto. Hasa angalia hapa, katumia fahab. Hab Kiarabu ni zawadi. Kwa hivyo amemwambia Mungu, nipe zawadi ya mtoto kutoka kwako, lakini si zawadi ya mtoto tu, waliyan, mtoto mwenyewe awe wa kiume, na si wa kiume tu, yarithuni, huyo mtoto awe mtume kama mie, wayarithu min ali Yaqub, alafu awe kama kina mzee Yaqub, waja'alhu rabbi radhiya, alafu na huyo mtoto Mola wangu umridhie. Anampa masharti Mungu. Mungu alimwambiaje? Ya Zakaria, e Zakaria. Zakaria akastuka muda ule ule. Hiyo ni dua ya delivered, ni tit for tat. Nilikuwa muda ule ule. Ya Zakaria, ewe Zakaria, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Zakaria, sisi tunakupa mtoto, lakini kwa sababu mtoto mwenyewe umemwomba zawadi kutoka kwetu, jina tunatoa wenyewe, jina lake mtoto huyo atakuwa ni Yahya. Sasa nyinyi akina Yahya mshike adabu zenu. Jina hili somo yenu mwenyewe, tunaweza tukasema somo yenu ni Allah. So haya unakuwa hujulikani unaishi wapi, jina lako halisi nani? Hapana. Yahya unatakiwa uwe mtulivu kwenye maisha. Jina kubwa sana hili. Inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Allah anamwambia sisi tutakupa mtoto jina lake atakuwa ni Yahya. Ya salam. Ya salam. Nabii Allah Zakaria aliposikia kwamba atapewa mtoto na mtoto huyo jina lake atakuwa ni Yahya, dua hii nimejibiwa na Mungu kweli? Unajua unapoomba dua, na hili nikwambie, tunazungumzia mambo ya dua. Unapoomba dua kuna wawili wanakusikiliza. Kuna Mungu anakusikiliza na kuna shetani anakusikiliza. Ujue kuna hizo mbili. Sasa kuna wakati wewe dua unajibiwa na shetani, unadhani imejibiwa na Mungu, kumbe shetani ndo kajibu. Sasa Nabii Zakaria alivyoambiwa mtoto wako inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, jina lake atakuwa ni Yahya, akasema tena Mwenyezi Mungu akamwamkizia akamwambia lam naj'al lahu min qablu samia, hatujawahi kumpa jina hilo yoyote, ndo wa kwanza atakuwa huyo mwanao. Nabii Zakaria akamwambia qala rabbi anna yakunu li ghulam, napataje mtoto sasa? Allah, Zakaria, si umeomba mtoto, si umemwomba Mungu, haya unapataje nini sasa? Anna yakunu li ghulamun, Allah huyo mtoto napataje? Hapa ni kana kwamba Zakaria anataka kujua aliyenijibu hapa ni Allah au shetani. Kama ni shetani majibu nitayasikia baada ya hapa, na kama ni Allah majibu nitayasikia. Akasemaje? Anna yakunu li ghulamun wa kanat imraati akir. Haya, napataje mtoto na aliyekuwa mimi mke wangu tasa? Allah, Zakaria vipi? Kwani si umeshaeleza yote, Mungu ndo kakujibu baada ya kueleza. Wakanat imrati aqiran, na mke wangu mimi ni tasa. Wakad balaghtu minal kibari itia, na mimi mwenyewe nimeshakuwa mtu mzima, hata mambo fulani siyawezi tena. Nikisema hivyo tumeelewana eh?
Nikisema hata mambo fulani si hawezi tena, maana yake tushaelewana, hawezi tena hata yale mambo haya, napataje mtoto? Qal, Allah akamjibu kadhalika, hivyo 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 hivyo, hali hiyo hiyo. Wakati unajiuliza, tapataje mimi nyumba yangu mwenyewe wakati hata kibarua sina? Qala kadhalika, Allah anasema hivyo hivyo nitakupa nyumba. Nitapataje gari mimi wakati mimi hata shilingi moja? Qala kadhalika, Allah anasema hivyo hivyo nitakupa mimi hicho unachokitaka. Qala rabbuka, na Mola wako anasema hivi, huwa jambo hilo alayya, kwangu mimi, hayinun, mbona jepesi sana. Akamkumbusha kitu, waqad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Kama wewe unasema huwezi kupata gari yako mwenyewe, unakumbuka ulivyozaliwa, ulizaliwa vipi? Ulizaliwa huna hata nguo, lakini sasa hivi una nguo kabati zima. Sasa kama uliweza kumiliki nguo kabati zima, unashindaje kupata nyumba? Unashindaje kupata gari? Relax my friend, majibu yapo, na leo nitakuja na majibu katika dua zetu inshallah. Lakad khalaqtu min qablu wa lam taku shay'an, nilikuumba kabla hapo hukuwa chochote. Qal, Zakaria akasema nimeridhika. Rabbi ja'alni aya, Mungu nipe alama itakaonifanya kwamba dalili ya kujua kama sasa mke wangu ana mimba. Unajua kwa nini Nabii Zakaria aliomba alama? Kwa sababu mke wake ni tasa, alafu ni mtu mzima. Kashakuwa mtu mzima kwa maana hata ile ada yake hapati tena, halafu ni tasa. Kwa hiyo hofu yake isije mkewe akapata mimba kweli, alafu tumbo likawa dogo, ikawa hawajui, yeye anaona ni hali yangu ya kawaida, ada zenyewe zimekoma, alafu ni tasa, akaona hali ya kawaida. Mwisho wa siku akaenda chooni, siku akajisikia kamtoa mtoto. Kwa hiyo anataka aone alama ili akiziona hizo amwambie mkewe, tayari una mimba, kuwa makini. Sasa anataka hizo dalili azione. Allah akamwambia ayatuka an la tukallima nnasa thalatha layalin sawia, alama yako kubwa nitakayokupa, hutozungumza na watu kwa muda wa siku 3. Unajua hapa tunajifunza nini? Hapa Mungu anampa Zakaria kumsaidia kubeba mimba mkewe. Kuna watu wanawasaidia wake zao kubeba mimba. Wewe hujamwona mwanaume fulani mke wake huko ana mimba nyumbani, yeye ndo anataka kula udongo, anataka ndimu, anasikia kichefuchefu. Kuna watu tunawasaidia wake zetu kubeba mimba. Alama akapewa yeye. Baada ya siku 3 Nabii Zakaria akajikuta kweli haongei, bubu, akajua tayari mke wake ni mjamzito. Sasa angalia Zakaria alivyopewa na aliyekuwa alikuwa hastahili kwa wakati ule. Tunarudi kwako wewe. Una kitu gani kizito kilichojizonga ambacho unaamini hiki Mungu hawezi kunipa? Hakuna. Fuata sharti hizi 4 ninazokuambia sasa. Ukifuata hizi sharti 4, dua yako itakuwa ni makubul na utajibiwa haraka sana sana. Kuna mtu mmoja alikuja siku moja akaniambia, shekhe, mimi kama nina gundu na nuksi basi nina gundu. Unajua nuksi ikizidi inakuwa gundu, ikipitiliza. Nikamuuliza kwa nini? Akasema, shekhe, mimi ni msomi mzuri. Akanitolea CV zake pale, kafungua fungua makabrasha yake, ma CV tele pale. Akaambia, shekhe, nina miaka 10 na sota kutafuta kazi hata kibarua tu, nahangaika kwenye makampuni. Na wako watu wenye shida kama hizo, wamesoma vizuri, wanahangaika na vyeti vyao mitaani. Hebu fanya dua hizi ambazo nitakuelekeza leo, utaona mambo yanavyokwenda kutokea, unapata kazi faster. Yule bwana akaniambia, shekhe, naomba nifanyie dua nipate na mimi kazi. Nikamwambia inshallah tunakufanyia dua, Mwenyezi Mungu akijalia utakwenda kupata kazi yako unayoitaka. Nimemfanyia dua. Baada ya kumaliza, alikuwa amezima simu wakati wa dua. Amemaliza, anaruka tu kizingiti cha mlango, anatoka nje, ile anatoka tu, anawasha simu yake, simu inaita, anaona namba ngeni, anapokea, anaambiwa ndo fulani bin fulani, anasema ndo mimi. Anaambiwa miaka 3 iliyopita nyuma ulikuja kwenye kampuni fulani kufanya interview, unakumbuka? Akasema nakumbuka. Akaambiwa kesho njoo uanze kazi. Imekatika simu ile, inaingia simu ya pili, kampuni fulani, unakumbuka? Nakumbuka, kesho njoo uanze kazi. Imekatika, imeingia tatu. Yule bwana akarudi mbio, kurudi ana hema, namuuliza vipi? Anasema shehe, naomba niongezee dua. Kivipi shehe? Anasema shekhe wangu bwana, nilikuwa natafuta dua, natafuta kazi, sasa kazi nanitafuta mimi. Nikamwambia huyo ndio Allah. Ukijua namna ya kumuomba basi lazima Mwenyezi Mungu atakupa unachokitaka. Huyo bwana anasema gundu nilokuwa nalo mimi shekhe, kuna siku anasema ndo niliumia zaidi. Tulikwenda na rafiki zangu watatu kwenda kufanya interview katika kampuni fulani. Nikawaambia kampuni hii kawaida yao maswali yao yanakuwa haya, majibu yao yanakuwa haya. Shekhe, nimekwenda maswali na majibu ni vile vile, lakini siku ya majibu Jina langu halipo. Naenda kuwauliza wakurugenzi, wananiambia hata kwenye kompyuta jina langu halipo, wenzangu wote wamepita. Shekhe, niliumia sana sana sana, lakini sasa naamini Mwenyezi Mungu ameniona kwa mara nyingine, nikamwambia inshallah Mungu atakusimamia. Sasa huyu alifuata hizi sharti nne ambazo nakwambia hapa. Kazifuata sharti nne, afu nitakufundisha dua ya kufanya kujiondoa katika madhara makubwa na maudhi makubwa kwenye maisha yako. Sharti la kwanza, ili upate majibu ya haraka kwenye dua zako, sharti la kwanza, imani. Unaamini nini ndugu yangu katika hili ninalolisema hapa? Unaamini kwamba je, ukifanya dua kuanzia sasa majibu yatakwenda? Nabii Allah Zakaria ulimuona aliamini baada ya kuona kwa Mama Mariam matunda yale akaamini. Na wewe amini haya ninayokuambia kwamba huyu ndugu yako kafanya dua kapata kazi. Nabii Zakaria alikuwa yuko muda mrefu hajapata mtoto, kapata na utasa wa mke wake. Na wewe rudisha, chukua jambo lako liaminishe hapa, linakwenda hilo. Imani ni kitu kingine sana sana. Ngoja nikupeni madhara, athari za imani. Kulikuwa kuna bwana mmoja alikuwa ni mtu wa dawa, mtu wa tablighi. Huyu bwana alikuwa anatoka siku 40, anamwaga mkeo, anamwambia mke wangu mimi natoka siku 40 kwenda jaula. Mkeo akamwambia ukitoka siku 40 na mimi natoka siku 40. Yule bwana anamwambia mimi nakwenda kufanya dawa, wewe unakwenda wapi? Mkeo akamwambia na mimi nakwenda ninapojua mwenyewe. Wewe ukitoka hapa utarudi na inshallah tu hapa. Mimi nataka hela, sitaki inshallah. Kuna wanawake wengine wako namna hiyo, maskini ya Mungu. Mtihani kweli kweli. Yule bwana anamwambia bwana, akamwambia wewe toka uone. Yule bwana siku imefika alfajiri, anamwambia mke wangu basi hivi ninavyokwenda kuswali ndio sirudi mpaka baada ya siku 40 hapa. Mke akamwambia sawa, na mimi nikitoka leo tutakutana hapa baada ya siku 40. Yule bwana akatoka, akaenda zake, kafanya shughuli zake, kamlilia Allah, akasema na Mwenyezi Mungu imani kamili. Baada ya siku 40 anarudi nyumbani kwake, anakuta kuna kufuli inaning'inia mlangoni. Anakwenda kumgongea jirani, anamuuliza vipi, umemwona mke wangu? Jirani anamwambia mkeo aliondoka siku uliyoondoka wewe. Akamwambia amekuachia funguo yangu. Akasema yeye funguo kaniachia. Je, ameondoka na watoto? Akasema hapana, mimi nimemuona katoka peke yake. Walikuwa na watoto wawili, mmoja ana miaka 4, mwingine ana miaka 2. Huyu mwanamke amewafungia ndani watoto hao wadogo ndani ya siku 40. Subhanallah, wanakula nini? Wanaishije? Maana yake wamekufa watoto. Yule baba analia, jirani anamuuliza analia nini? Anamwambia mke wangu kafanya ukatili. Ukatili wa nini? Anasema kaenda kuwafungia watoto ndani siku 40, kashawaua. Jirani analia na yule analia. Wanakwenda kuchukua funguo, wanafungua mlango, wanamkuta ndio kwanza, wanawakuta wale watoto ndio kwanza wanatoka usingizini. Allah alikuwa amewalaza muda wa siku 40. Ya salam. Mtoto mmoja anamwambia babake katika ule wa miaka 4, baba, nilikuona ulikuja na mtu uliyemsaidia njiani ukawa unanipapasa mimi unaniambia lala. Mpaka akasema vipi? Yule mzee akasema ni kweli, wakati natoka hapa nilikutana na mtu njiani akaniomba sadaka, nikawa nimempa si shilingi 500 si shilingi ngapi, nimempa. Sasa basi huyo mtu uliompa hela ndo katulaza sisi hapa. Kwa katoa sadaka, Mungu huku akampitishia, akawapitishia usingizi watoto wake, hawakuweza kufa. Imani jambo kubwa sana. Kwa jambo la kwanza, hakikisha una imani ya kutosha, unaamini kama Mwenyezi Mungu anafanya jambo hapa. Sharti la pili, nia. Hebu ukiwa unaomba dua hakikisha nia yako inakuwa kwa Mungu pia, nia yako isiyo kwa mwingine. Samahani, nitapiga mfano tu. Utakuta mtu anainua mikono juu anaambia Mwenyezi Mungu nijalie nipate hela ya kula, afu moyoni mwake anasema ah, angetokea Mama Samia hapa kweli umefeli. Yaani mdomo wako ni Allah, moyoni ni Mama Samia. Ukiwa katika jambo kuwa mzima mzima, idha kunta fi shay'in fakum fihi, ukiingia katika jambo ingia mzima mzima, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Sharti la pili ni nia, na nikikwambia, ukiambiwa tia nia, nia utie, unyoshe maelezo. Ni kweli tunakubali pale Mwenyezi Mungu aliposema, ukisema tu rabbana atina fi dunya hasana, kimeingia kila kitu. Lakini mbona huku Nabii Allah Zakaria alisema ya Rabbi nipe hiki, mtoto awe mwanaume, mtoto awe hivi, mtoto awe. Kwa nini? Kuna wakati Mungu anapenda kusikia unamwambia unachokitaka. Kwa hiyo mwambie unachokitaka katika nia, na nia yako ukitia, usitie nia kimtego mtego, yani kimafumbo mafumbo. Mungu ana shida na mafumbo yako. Mungu anataka umuelekee hivi. Na vile vile ukitia nia, uwe unaomba mambo ya msingi, usiombe upuuzi. Sio kama wale watu watatu walikuwa wanalia muda mrefu, maisha magumu. Allah akamtuma mmoja katika malaika akamwambia nenda katika ile nyumba, kuna baba, mtoto na mama na mke yule bwana. Akaambia kawaambie kila mtu aombe jambo moja, tunampa hapo hapo. Moja tu akiomba nampa hapo hapo. Malaika kuja akamkuta mama na mtoto, baba ameenda kwenye shughuli zake, akawaeleza. Mama akasema nikiomba napewa, napewa muda huu napewa. Mama akasahau shida, akaanza kuomba ujinga.
Usisahau shida wakati unaomba. Wengi sisi tunaomba dua zetu za aina gani? Wengine dua zetu haziendani na ile shida tulionayo. Tukishakuwa kwenye dua tunaomba vitu vingine, tunasahau shida zetu. Hasa wewe mfano unaingia kwenye dua afu unaambia Mwenyezi Mungu naomba siku ya leo. Wewe una matatizo kibao afu unaambia Mwenyezi Mungu naomba siku ya leo Mayele ateteme uwanjani. Shida zako umesahau, Mayele ateteme. Mwache Mayele ateteme kivyake. Wewe omba matatizo yako. Watu wana matatizo chungu mzima wanasahau. Mtu kakaa kwenye mkao wa dua kweli iko serious, Mungu Liverpool, salala huyo. Omba mambo. Kwa hiyo unajikuta umeomba vitu ambavyo havina msingi na wewe. Sasa wale wakaambiwa ombeni. Mama akaomba akasahau shida, akaanza kuomba puzi. Akasema Mwenyezi Mungu, nakuomba unijalie mimi niwe mwanamke mzuri kuliko wanawake wote hapa mji mzima. Mfalme wa nchi hii akiniona anipende anioe. Kweli mfalme kupita akampenda mwanamke, akasema mimi sijaolewa. Mfalme akamuoa. Baba amerudi kwenye shughuli zake, anamkuta mtoto wake, mkewe hayupo. Anamuuliza mtoto, mtoto anasema kuna mtu kaja hapa, malaika akasema kadha kadha, mama kashaomba lake. Kaomba lipi? Akamwambia. Baba akamwambia kaomba hivyo eh. Na yeye akasahau shida, akaanza kuomba ujinga mwingine. Akaambia Mwenyezi Mungu, kama mke wangu umemfanya mzuri kaolewa, basi mgeuze punda aachwe kule. Mfalme siku ya pili anaamka anakuta kalala na punda kweli, akamfukuza. Mtoto akabaki, ndo dua yake ikawanusuru wazazi wake wote. Kwa hivyo nia ni jambo la muhimu sana katika dua, na unyooshe maelezo na uombe vitu vya msingi. Sharti la tatu, usome sura maalum. Hizi sura sasa ndo nitazieleza hapa. Ukizisoma sura hizi, ikhwatal iman, katika utaratibu ambao ninakuelezea, wallahi wa billahi, dua yako ina majibu ya haraka sana sana sana. Fata utaratibu ninaokuambia. Kama unataka dua ipate majibu ya haraka sana, fanya hivi: kaa, chukua udhu, uwe tahara vizuri, halafu anza kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu mara 100. Astaghfirullah, astaghfirullah, itoke ndani ya moyo mara 100. Na siri ya istighfari, hata kama ulikuwa unatania, istighfari ikishaanza kufika kwenye 70 kwenda mbele inakuwa serious. Wewe fanya hivyo practical leo, kaa mtake msamaha Mwenyezi Mungu, kusudia kwenda mara 100. Wewe kwa sababu istighfari ilivyo inatakiwa ukiomba huku ndani ya moyo unasema sirudi tena, ama ukija kurudia tena hiyo kesi nyingine, lakini tia nia sirudi tena. Basi ukiomba istighfari ukianza kukusudia kufika mara 100, ukishaanza kufika mara 50 70 kwenda mbele, automatic na kuchenjisha unakuwa umetia nia ya kweli. Kwa utamwomba Mwenyezi Mungu istighfari mara 100. Ukimaliza hapo utamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100. Bora utumie swalatu naria. Allahumma swalli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bil uqad wa tanfarij bihi al kurab wa tuqda bihi al hawaij wa tunalu bihi al raghaib wa husnul khawatim, mpaka mwisho tena utaendelea nayo mara 100. Ukimaliza hapo utaleta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 41. Ukimaliza hapo utaleta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 41. Ukimaliza hapo utasoma suratu Yasini moja. Baada ya hapo sasa utasoma kuanzia inna atainaka kushuka chini mara 77. Inna atainaka, Kafiruna, utasoma Tabatiada, utasoma Qul huwallahu, utasoma Falaki, utasoma Nasi, utamaliza na Alhamdu kushuka chini mara 77. Hebu kaa chini, jitoe, jitohoe, soma hizo, alafu utakuja kuniambia majibu utakokuja kuyapata ni majibu ambayo utashangazwa kwenye maisha yako. Kwa hivyo kama kuna mfumo mbaya wa maisha yako, kuna madhiki madhiki, soma hizo dua, lakini pia usisahau kwenda kutumia dawa maalum. Leo tunayo dawa ambayo nataka nikuletee, ni mujarabu ya kuondosha ondosha nuksi nuksi, inaitwa Miti 19 Quwwatul Asli. Hii dawa inakurejeshea nguvu zako za asili. Zinarudi vipi nguvu za asili? Nguvu za asili ni nini? Dakika moja tu nitakwambia unielewe vizuri. Nguvu za asili ni zile mtu anazozaliwa nazo. Unajua sote hapa tulipozaliwa tulikuwa na nguvu zetu za asili, nguvu za kupendwa sana. Mtoto ukionekana kila mtu anatamani kukubeba, kila mtu anatamani akuchekeshe, kila mtu anakuhurumia. Ukienda hivi. Sasa vile vitu unatakiwa ukue navyo, uwe hivyo, kila mtu akupende, kila mtu akuhurumie, kila mtu akujali. Lakini sasa kila tunavyokuwa ndo watu wanatuchukia, watu hawatupendi. Sasa hii dawa hii Quwwatul Asli Hii utakapoitumia kwenye kukoga na nyingine utatumia kwa ajili ya kunywa, hii dawa itakuonyesha maajabu makubwa sana sana. Dawa hii kwa bahati mbaya ni ghali kidogo. Pisi kama hii unaiona hapa inatoka kwa 20,000. Ni pisi ambayo inakwenda kufanya mambo makubwa sana. 20,000 ya Tanzania, kwa Kenya ni shilingi 1,000. Hii dawa utaichukua, utaitumia, utaona maajabu yake. Miti 19. Kuna watu washai kutumia dawa inaitwa Quwwatul Asli, achana na ile yenyewe natural power. Hii ni miti 19. Ni dawa ambayo inakwenda kufanya mambo makubwa sana. Mimi niwaambie tu ndugu zangu kwamba nawashukuru kwa kunisikiliza, lakini tujueni aina za dua. Kuna dua za kufutwa hapo hapo, kuna dua za kuwekwa pending na kuna dua delivered. Angalia dua zako unazofanya, lakini kuna masharti ya dua yale manne tumesema ni imani, nia, kusoma sura maalum ambazo nimezisema hapa, alafu la mwisho kabisa katika yale mambo manne ni kufanya kafara. Muwe mnapenda kutoa sadaka katika dua zenu. Pendeleeni sana sana kutoa sadaka. Ukisikia mama yako kijijini mgonjwa, kabla hujaenda kumuona, mtafute ustadhi. Siku hizi simu zipo, unaweza kutoa kwa siri, ukatafuta namba ya simu ukamtumia, bwana ustadhi, Sheikh, Imam, sadaka yangu hiyo, bila kumwambia nini, alafu unatia nia, Mungu mponeshe mamangu kwa sadaka hii, Mungu mponeshe mwanangu kwa sadaka hii. Utaona mambo yanavyokuwa mazuri. Kwa hivyo tutie nia, tuwe na imani ya kutosha, tusome hizo sura nilizozitaja hapa, lakini tuwe tunatoa kafara. Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri. Niwaambie wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.
Hii ni Mtoro TV.